Hujasikia?
Kuhusiana na nini?
Hoja, wewe umesikia nini?
Mpuuzi.
Wameitwa nani? Madunduka mimi nimesikia wameitwa puuzi. Wewe umesikia?
Makolo.
Makolo. Wameitwaje?
Wapuuzi.
Wakamwambiaje? Mpuuzi mwenyewe.
Unatoa kila siku.
Mkutano kwa uwanja wa vita.
Sasa ule mkutano shule ya msingi kengele ya saa 4 kwenda kula chakula.
Ndugu. Lakini tuache masiala lakini. Hivyo wewe yale ni mafanikio?
Tufungue WhatsApp bro tupate mafanikio.
Fungua group letu la WhatsApp.
Lakini Godi,
Bro,
Si mafanikio.
WhatsApp imewasaidia kuwaunganisha mashabiki.
kuwaunganisha wapi bwana? Tufungue WhatsApp tupate mafanikio sasa hivi.
Wewe
Hii bro, WhatsApp imefunguka. Tumefanikiwa. Na kibegi hiki hapa.
group la madunduka lile, yani utumi message kama mshabiki. Wewe kazi yako kuona picha na sasa hilo ndio mafanikio nini?
Ndio mafanikio.
Yani kupata taarifa kwa haraka zaidi wa klabu yao.
Uharaka gani sasa?
Sasa kwani una hapo? Una application?
Kwani page hawana? Application hawana.
Hauna application. Una application.
Application process nyingi.
A process nyingi wakati ndio hela.
Kidogo madunduka.
Kile
Lakini pia wamegusia kuhusiana na begi bwana, kibegi kile kuzindua jezi kule.
wapo
Nyinyi hamjawahi kwa taarifa ambazo wamesikia.
Sasa si jezi tumezindulia hapa.
Hiki hapa kenyewe.
Jezi ya kimataifa imezinduliwa Malawi na rais.
Hiki kinini, hiki kinini, hiki kinini, hichi kinini.
Hichi kinini? Hichi kinini?
Hii tofauti na kile.
Bro, hivi kufungua WhatsApp ambayo mimi bro hii bro hii WhatsApp hii
Wale madunduka bana.
Wana tuzo ya mashabiki bora wa mashindano.
imulike hii.
Kwa hiyo mafanikio. Eti mafanikio tuzo ya mashabiki bora. Sasa mashabiki ndio nini sasa?
Asa
Klabu kwa imeanzishwa kwa ajili mashabiki wapate tuzo.
mshabiki mzalamu
Hivi haya, wewe shabiki bora ndio wale wamewachomeka katikati ili wawaponze wenzao waingie kwenye mifumo. Yaani wameenda kuwachomeka Mzalamu, wamemchukua wamemchomeka katikati, wamemchukua pasi milioni wameenda wamemchomeka pale, wamechomeka chomeka mashabiki. Likiongelewa jambo wanaambia piga makofi haraka haraka. Ti, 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 ti. Jambo linaonekana limeenda. Hivi wewe kweli shabiki wa mpira, klabu yako imeanzishwa. Yaani mafanikio ni kupeleka kibegi Mlima Kilimanjaro.
aingia kilini.
Kwa yani sisi engineer angekuja na hilo jambo eti nilipeleka jezi sijui kwenye rais Ikulu, sijui Ikulu kuzindua jezi Ikulu sijui ya Malawi, ndio mafanikio.
Kama
Hawezi.
Subiri, kuna kitu
pamoja na hayo, usajili wao ni wa kutisha sana.
Usajili gani?
Divoice.
Divoice huyo ni msanii wa Diamond.
Yule mwenye virasta si ndio Divoice yule.
Kikokoti.
Chige.
Bado tukaenda hewani. Nyama ana.
Wameanza mmoja wamemtumia katika mashindano ya Mapinduzi.
Sasa simuona mapinduzi lile ndo anaitwa nini baba gari.
Nani? Baba nini? Baba kanini? Kalimati.
Dula Mbabe yule.
Dula Mbabe.
Yaani wao sasa hivi mtu akifanana na mtu tu huyo anafaa.
Hapo hivi yule ndo atakamfanisha na Alidi Aucho.
Nini?
Nishawaambia Alidi Aucho mfananisha na mchafu.
Mbali huko. Mbali huko.
Kumbe mbali.
Fananisha na Alidi Aucho huko dunia na ardhi unaacha pembeni. Wa! Alidi Aucho. Yaani wakitaka kuanza kufananisha waende kwanza kwa kina Kagoma nani nani wakatafute huko kwa kina
Wakishindwa kidogo ndo tuwape pensi ya Alidi Aucho fananishe nao na Baba Kaisari. Pensi ya Alidi Aucho.
mchezo nini? Wewe famasiala ni
Wewe the full tank you.
Midfield kaenda hewani hapo midfield tu.
Bwana, watu wanalia na Yanga yao, wameimiss kweli kweli. Wengine wanatamani hata Taifa Stars atolewe bwana, timu iendelee kucheza.
Acha kabisa. Yaani mwanangu kama mimi nimekonda kishenzi, so mimi tu.
Bro, tunaumwa.
Yaani kama mdogo wangu Fumao nimemwona leo
Wewe una ready hayo?
Bro, wananchi tunaumwa, Yanga yetu isipocheza tunaumwa kuwaona Maxi na Pacome mezuzwa, Aucho kupiga danadana mbele nkuitanguliza, Aziz Ki kuwa finya finya magoli kutumbukiza, tushamisi Yanga inacheza lini godi?
Yanga. Yanga inacheza lini jamani?
Kwa nyinyi mnatakaje? Maana
Unajua subiri, kuna watu
Yaani sikiliza, sisi tunachotaka.
mashindano ya AFCON yanaisha tarehe 11 Februari.
wamesajili.
Sisi tunachotaka.
Subiri, yaishe tu, kila la kheri yaishe. Kikubwa wachezaji wote wa salama. Kuna watu wamesajili lakini hawataki kucheza. Yaani hawataki ligi irudi.
Wako mapumzikoni.
Watu wanakwepa hadi timu ya wanawake JKT Queens hawataka kucheza nayo.
Eti.
Wewe hujaona?
Hujaona?
Sio kule tu amkimbia Azamu hawataka kucheza ligi. Sio ya wanaume hadi ya wanawake.
Hadi wanawake.
Wamegawana viwanja, mwingine kubuza, mwingine
Ila God jana unajua nimeota unajua. Jana kumbe wangu mafanikio ndo marahisi hivi. Sasa mimi nafanya kazi za nini mwana? Mafanikio mwanangu marahisi, mimi sijui nafanya kazi kwa sababu jana mimi nimeingia nimefungua WhatsApp, nasubiria mafanikio siyaoni.
Yale
Nikanua kibegi. Sasa mafanikio gani wanaosema wao?
yaani lile group angefungua Diamond
Kibegi sio kibegi hiki.
Kipi sasa?
Kibegi chao chekundu hivi kizito zito.
Basi sikiliza, tumshauri Bugatti. Bugatti mtu mzito ujue. Afungue group la WhatsApp, afu lishindane na la madunduka. Uone nani anashinda.
Uone nani atashinda.
Sasa wale sio wamefungua channel.
Group la aina lile. Bugatti si anazailisha, si anaye, anachuma.
Naye ndio.
Asa afungue group la WhatsApp.
Wanamuita Twiga ya taifa.
Twiga.
Twiga wa taifa chukua fungue group la WhatsApp la Bugatti na Zailisha.
Na zaidi hapo la madunduka la kina nani litakuwa na followers wengi.
Yani Zaibuga. Kudadadeki.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba group la Bugatti litazidi klabu ya Simba.
Kufungua group hivyo hivyo. We unafamasiala nini?
Nguvu ya El Bugatti, nguvu ya El Bugatti. Grupu lake akafungua WhatsApp. Simba wanaachwa mbali sana.
Sana.
Bugatti ana nguvu wewe.
Kwanza hata zile
Wewe una uhakika gani?
Hi.
Instagram zao zenyewe Bugatti ndo kazijazia.
Bugatti leo aseme hiki kikitikise ni nchi au atikise tu makolo.
Basi tu. Hawa.
Makolo kidogo. Uwezo huo anao akafunika wote akawahi trending nchi nzima. Hata kwa mwezi mmoja anaweza.
Na hilo linawezekana.
Hilo linawezekana kwa Bugatti.
Huo ni kwa uwezo wa Bugatti.
Yaani aseme tu afungue group lake dogo dogo tu dogo, yani asipromote au aposti.
Kulikinga.
Amefungua group WhatsApp channel.
Hivyo wale shabiki wa madunduka bwana.
Utaona watu wanavyoingia.
Kumtia mtu makofi kwa unashindwa. Mbona wenzao wengine wanasema ukweli? Kwani wewe Miraji umeonaje?
Namuonaga
Anasema ukweli, Mchome umeonaje? Wale ndo Simba.
na wale ndio walipasa tuzo ya mashabiki. Hao mashabiki bora sema nini?
Wale ndo Simba. Ile tuzo ni ya Mchome na Miraji.
Kuna shabiki alitoka kwenye mkutano akasema njaa ndio imemponza.
Inawezekana unajua engineer
Sasa.
Kivipi?
hata kaingia Yanga pale. Tena na pesa zake. Kwa nini watuibie wananchi? Sio unamkuta mtu katoka kule ndo anategemea pale apate maokoto, familia alishi asomeshe mtoto bodi. Unaona shughuli hiyo?
Mtihani.
Unaona mtihani huo?
Ndugu zetu wana mitihani mingi.
Bwana, kwa sababu chana mafanikio. Tucheke.
Bora hata hiyo WhatsApp yenyewe basi ingeandikwa vizuri. Ile ni WhatsApp au wasupu? Maana ile kama wasupu.
Ile itakuwa wasupu. Kibegi bro.
Kibegi.
Mimi sijaelewa.
Ila madunduka na matatizo.
Eti ufunguzi wa Super League umefungua wewe, hela umetoa wewe.
Kwa michuano yani walete watoe kafu kwa michuano kuletea funguo,
Hapo useme mafanikio yako.
Na kuifunga Yanga 2 pale nimeiona.
yale ni mafanikio.
Yanga kufungwa goli 2.
Na kula tano.
Tano je?
Hayo sio mafanikio yao sasa.
Viongozi wamesahau hata kuulizana tano zimeingiaje.
Wamesahau.
Unajua wale madunduka, unajua wanajisahaulisha unajua.
Wanajisahaulisha.
Kwa hiyo wamesahau tano.
Mimi nashangaa.
Mkutano mkuu tumekuja hadi na ngao ya hisani ya kikeni.
Bwana, tumalizie na hili kuelekea mechi ya kesho ya Taifa Stars, mechi ya mwisho kabisa ya kundi dhidi ya DRC.
Hawana cha kusema.
Kwa tunavyoongea pointi moja tu ndio pointi ambayo Taifa Stars wanao sasa hivi.
Huu mtihani umenipa, lakini kwanza ni make niseme alhamdulillah timu imeenda kushiriki AFCON. Tuna uwezo wa kupambana tukapata matokeo, lakini hali ni ngumu. Tusiibeze sana national team yetu ya Tanzania kwa sababu yaliyotokea kwenye AFCON ya mwaka huu mengi yamekuwa surprise. Amejionea Ivory Coast yuko nyumbani pale kapigwa chuma 4, yani kwenye mashindano saizi anaomba dua awe kwenye best loser. Lakini kikubwa ni kwamba viongozi wa mpira wa nchi hii, kama tutakuwa tumeumaliza mwendo kwenye mashindano haya ya 2023 yanayoanza 2027, maandalizi yaanze sasa baada ya AFCON kumalizika. Mmewaona Ivory Coast, mimi nalizungumza kwenye kutoka kwenye moyo wangu. Hapa sasa sileti uchati champing. Huu ni uhalisia.
Uleti
Uchati champing si ule ukatuni.
Charlie Chaplin.
Hapa Charlie champing sijui.
leo mafanikio yamekuchanganya ndugu
Ya imenivuruga sana, lakini kwenye uhalisia ni kwamba wa Ivory Coast wameharibu rasilimali za nchi yao. Ni hasira inauma.
sana.
Ukiwa kwenye uwanja wa nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, upaswi kudhalilika kiasi kile kwenye mpira.
Bro, samahani, naomba nikuzuie.
Maandalizi yaanze sasa, tutakuja kupigana.
Naomba for sure. Na ile inaonesha kwamba goli 4 ni nyingi. Yaani
Sasa sembuse tano.
Saa 5 zimeingiaje?
sisi tumekumbusha tu jamani, kwani kwa ubaya.
Yaani Fumau kasema tu. Yaani nne watu wamepigana pale, wameharibu magari na nini na nini. Sembuse tano.
Tano.
Kwa hiyo tano ukiona watu wamevurugika wasameheni. Mimi nawaambia viongozi wa mpira wa nchi hii, iandaeni timu yetu ya taifa vizuri kwa maana ya 2027. Tusije kuumizana. Timu ivuke hata ingie 16 bora. Iandaeni timu sasa hivi, uchale hatutaki. Maana sisi tunaona kuna watu unajua wameleta uchale. Mimi nasema ukweli, ule ni uchale ujue.
Kwanza tuombe tuingie tu AFCON. Sio kwamba tuvuke tu.
Sisi wenyeji
Mwenyeji sana ingia.
Mwenyeji anaingia.
anaingia kamkumbe.
Tiketi tunayo.
Sasa tusichukulie poa.
Mafanikio ndugu yangu haya amenichanganya WhatsApp.
Yaani mwenyeji akiingia, basi tusichukulie poa kwamba basi mwenyeji ndo kaingia bure, timu isiandaliwe tuende tukafanye kama alivyofanywa Ivory Coast.
Basi isiangalia vizuri.
Wale si umeona wamevunja magari, wamevunja nini? Sisi hasira zetu wa Tanzania wagani kali.
Na mimi naambia wakija kunivunjia range yangu tutagombana.
Kwa hiyo 2027 utakuwa na range.
Kwa andae timu.
Sasa kwani sio mimi tu godi, majengo makubwa, makubwa kipindi hicho
Watu wakubwa Yanga Afrika wa famasiala ni wewe engineer Galibu Saidi Mohamed anashindwa nini?
wakivunja tu hata unaogopa.
Afu engineer kwani anafeli vitu hivi vidogo tu lenji.
Godi, kachukue pale funguo. Kachukue.
Kwanza mimi nasubiri kauli yake.
Yatavunjwa bwana.
Hamna engineer azima
Yatavunjwa.
Kavunja. Na hata wakivunja simu mbili tu za gari.
tuache lenji hata moja, safari za Tanga hizi.
Kawaida.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV. Huyu ni Fumau pamoja na God Yanga, mashabiki wa Young Africans. Asante sana, endelea kutazama na kufuatilia vipindi vingine kupitia YouTube channel yetu pamoja na Instagram page ya Manara TV. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo, hana baya siku zote. Mnasifia vitu vinang'aa, mnasifia video quality yake bora. Huyo ndo Amani Ndimbo kutoka Manara TV anayefanya kila kitu kinatoka kwa ubora zaidi. Jina langu ni Pablo Almas, mpaka wakati mwingine.